Mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii pendwa, na kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli hii, ni kukumbushe usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Naitwa Junior, takuwa nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kwingine, mchezaji Simon Happygod Msuva, kumekuwa na tetesi kwamba mchezaji huyu anasadikika kutaka kujiunga na timu ya Da Young Africans, ambapo mchezaji huyu amewahi kuchezea timu takribani 7 ambazo timu hizo ni pamoja na Azam, Morocco United, Yanga, Difa El Jadida, Wydad, Al Qadisiyah FC, JS Kabylie. Hizi ni timu ambazo mchezaji huyu Simon Happygod Msuva amewahi kuzichezea vilabu tofauti tofauti ndani ya bara la Afrika. Hata hivyo, tetesi za mchezaji huyu Happygod Simon Msuva ambaye pia ni mchezaji wa timu ya Taifa Stars amesadikika kwenda kuwa mshambuliaji katika timu ya Da Young Africans, lakini kumekuwa na tetesi za kusema kwamba hataweza kupata nafasi kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo sasa hivi katika timu ya wananchi au unaweza kusema Yanga, ambapo wachezaji hao ni pamoja na Maxi, Aziz Ki, Pacome pamoja na Skudu. Imekuwa ni ngumu mchezaji huyu kukava nafasi za wachezaji hawa kutokana na aina ya kiwango ambacho wako nacho na alichonacho yeye sasa hivi katika vilabu ambavyo anatokea. Hata hivyo, kutaka kusajiliwa Yanga ni kutokana na ile timu ambayo ako nayo kwa sasa kuto kupata nafasi ya kucheza timu ya JS Kabylie, ambayo timu hii Simon Happygod Msuva amekuwa ni mtu ambaye amekosa nafasi kabisa ya kupangwa kucheza katika michezo na baada yake muda mwingi kuwa katika bench. Hata hivyo, mshambuliaji huyu Simon Happygod Msuva alizaliwa Disemba 3 mwaka 1993 katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, na aliwahi kuchezea timu zifuatazo. Mwaka 2010 mpaka 2011 mchezaji huyu alichezea timu ya Azam FC, na mwaka 2011 mpaka 2012 mchezaji huyu pia alicheza timu ya Morocco United FC. 2012 mpaka 2017 mchezaji huyu alicheza timu ya Yanga na baadaye kwenda timu nyingine, ambapo 2017 mpaka 2020 alichezea timu ya Difa El Jadida, na mwaka 2020 mpaka 2021 alichezea timu ya Wydad, na mwaka 2022 mpaka 2023 alichezea timu ya El Qadisiyah FC, na mwaka 2023 alichezea timu ya JS Kabylie, ambapo hizi ni timu ambazo mchezaji huyu au mshambuliaji huyu Simon Happygod Msuva ambazo amewahi kuzichezea. Hata hivyo, pressure ya mchezaji huyu kutaka kuja Yanga ni kutokana na kile kinachodaiwa kuwa huko alipo katika timu ambayo anachezea kukosa nafasi ya kucheza kutokana na matarajio aliyokuwa nayo na kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika timu ambayo anaendelea nayo kwa sasa. Mtazamaji na mwanamichezo wangu, nikukumbushe kama ndo kwa mara ya kwanza unajiunga na chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini hapo ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza mwanamichezo kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha hizi video hewani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami, nikukumbushe sina la ziada, ila mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na bora zaidi na vizuri kutoka katika chaneli yako hii pendwa. Nikutakia siku njema, chao.